Mnamo mwaka 1998 ilikuwa mara ya mwisho kwa klabu ya Yanga kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni miaka takribani 25 imepita hadi hivi sasa, na kama angelikuwa mtoto kwa maisha ya kibongobongo basi saa hizi ana umri wa miaka 25. Huyu ni kijana mkubwa kabisa ambaye amehitimu hata elimu ya chuo kikuu. Anazunguka na bahasha yake mtaani kutafuta ajira. Hapo hapo mwingine tayari ana watoto watatu na mademu watatu. Hii inaonyesha dhahiri kuwa miaka 25 ni mingi kwa kiasi gani. Hahitaji mwanga wa mataa ya daraja la Tanzanite kuwaonesha wachezaji wa Yanga kuwa ni muda mrefu timu yao haijacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini hahitaji viboko vya mwalimu wa hisabati kuwakumbusha wachezaji wa Yanga kuwa wanahitaji kupambana ili kufuzu hatua ya makundi msimu huu. Sihitaji na wala sitaki kuwakumbusha yale yaliyotokea mwaka jana pale Omdurman kule nchini Sudan, Yanga akitolewa na Al Hilal na ndoto za kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa zikafia pale. Lakini yawezekana ikawa ni kumbukumbu mbaya ambayo ina faida kubwa sana kwa upande wa Young Africans. Kila wakikumbuka maumivu yale itawafanya wapambane waweze kufuzu hatua hii. Kila mtu ni shahidi kwa kujionea ni kwa jinsi gani mashabiki wa Yanga wamejitolea kusafiri na timu hadi kule nchini Rwanda kwenda kuwapa morali wachezaji wao. Hakika hili ni deni kubwa kwa wachezaji na malipo yake ni wao kufanya vizuri uwanjani. Mpinzani aliye mbele ya Yanga ni Al Merrikh Sports Club. Sio mpinzani mgumu kwa maana ya uwezo wake uwanjani, lakini ni mpinzani mgumu kwenye eneo la uzoefu wake katika ligi ya mabingwa Afrika. Ni msimu uliopita tu Al Merrikh alicheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika akiwa kundi moja na Zamalek, ES Tunis na CR Belouizdad. Na hiyo ndiyo sehemu pekee ambayo Al Merrikh wanawazidi Young Africans. Lakini ukija uwanjani Yanga ni bora kuliko Al Merrikh. Lakini ili kufuzu haihitaji ubora pekee, lazima wachezaji wajitume kufa kupona kupambania timu yao. Yawezekana ukawa ni mwaka mwingine tena ambao historia itaenda kuandikwa, Yanga wakifuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya takribani miaka 25 kupita. Endapo jeshi la Bwana Gamondi likijitoa kwa dhati kuipambania Yanga, uwezo wa kufuzu mbele ya Al Merrikh wanao tena ni mkubwa sana. Kila raheri wana Yanga, furaha ya mashabiki wenu wengi ni kuona mnafuzu hatua ya makundi. Ndio maana wamejitokeza kwa wingi kusafiri na timu hadi nchini Rwanda. Mabasi zaidi ya 28, watu zaidi ya 900. Hakika wananchi wapo pamoja na timu yao. Makala haya yameandaliwa na Nsajigwa Senior. Langu jina Efron Mkungirwa. Hii ni Senior Media Tanzania. Asante.